Mwanaume, hebu fikiria ile taswira itakayoonekana baada ya wewe kuchukua yale madirisha yako. Ni kweli unatudai, hatujawahi kukataa unatudai, na umetuvumilia kwa muda mrefu, lakini hali yetu ya maisha sasa hivi si unaiona? Kwani wewe madeni yako yote umelipa? Unajua huwa ni rahisi sana kumhukumu mtu na kujitenga. Yaani hebu muulize tu mtu kwamba je, wewe umekamilika? Hakuna watu wanakudai, hakuna watu ambao wanakuvumilia. Yaani kama unaongea hivyo hivyo, hakuna watu ambao wamesema basi jitahidi. Kweli huna hao watu kwamba wewe umenyooka, kwamba Jumatatu ni Jumatatu, hakuna any other factors hapa katikati. Yakamgusa yale maneno. Unajua alireply vipi? Munyu, sijui Mungu amekuwekea kitu gani. Ile hasira imeshuka, najiona sikutendei haki. Una maneno matamu yanagusa. Ndipo nikakumbuka neno la Mungu mwaka 2010 hapa kanisani. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Livingstone Banjagala, kama mnamkumbuka, watu wa zamani. Nikiwa nimemaliza form 6 nimekaa pale kama alipokaa Tosi pale. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa hapa madhabahuni. Akasema, namuona kijana amevaa shati nyeusi na cadet, naomba apite hapa mbele. Yule mtu akasema hivi, mtumishi wa Mungu Banjagala akasema hivi, Mungu ameachilia kibali kwako kwamba yeyote ambaye utaongea naye atakuamini kwa maneno tu, hata kama huna chochote cha kuofa atakuamini. Na hicho kibali, kama Mungu aliweza kumpa Kaini, alimweka alama kwamba yeyote akimuona ajue nini alifanya, si ndio? Basi Mungu the same same amekuwekea kibali ili kila ambaye utaongea naye atafungua kibali chake kupitia maneno yako. Lakini utakapofanikiwa usimwache nani? Usimwache Mungu. Na ni ukweli, nimemwona Mungu akinitetea katika mazingira magumu sana. Yaani kuna kipindi naweza kama huyu alivyokuwa na hasira kama hivyo, unafikiri ni katika hali ya kawaida ni mimi? Hapana, ila Mungu ameachilia kibali na kupitia maneno yakashusha tempa ya yule mtu na kujiona kwamba anachokifanya hakiko sawa, na hivyo abatilishe mpango wake. Hiyo ni neema ambayo Mungu anatuwekea sisi ambao tunamwamini Mungu ili tusaidie katika kuenenda katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Basi yule bwana akasema, unafikiri sasa, akasema hivi, sasa jitahidi, kwa sababu deni ni milioni 7, jitahidi kila Jumatatu uniwekee milioni hii kila. Nikasema sawa, nashukuru Mungu. Kama Mungu ametengeneza mazingira ya wewe kukubali kutotoa, Mungu atanisaidia nitapata milioni. Bwana we, imani ni kitu kizito, kitu kizuri. Hapo si akili yangu kabisa inajua naaibika hapo. Nikapokea simu. Kuna mtu naye akanipigia akasema, sasa kaka, lile jambo langu, kwani nikiwa nakutangulizia milioni milioni kuna hasara? Mimi nikawa kama Mchaga. Mchaga akatai hela au Muhindi. Nikasema weka hiyo hiyo. Kweli bwana akaniwekea kile kiasi, nikampa. Tena nikamwambia kabla saa 10 utakuwa umepokea message. Kweli bwana yule mtu akatuma saa 8, saa 9 nimemwekea. Yule bwana akapiga simu akasema, ndugu yangu una Mungu nini? Akasema sasa ngoja nikwambie ukweli. Huyu alikuwa ananidai yule na amekuja na kikosi. Akasema hivi, kwa kweli mimi mwenyewe pale nilikuwa nimevurugwa, yaani nilikuwa nahitaji moja tu. Nikasema nakufa na wewe leo, nakufa na wewe. Bwana apewe sifa. Imani ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu.
Mpendwa katika Bwana, tukisikia mpendwa kajinyonga, basi hiyo tutabidi si kutakuwa na sala nyingine nje ya Gofila, labda kuna nyingine kwa ajili ya Bila shaka mnabarikiwa wana wa Mungu, amen. Lakini pia imani, unatakiwa uitoe hofu. Shindana na hofu. Unajua kinachoua ni ile hofu. Itakuwaje? Naaibika. Itakuwaje? Kesho ndio wanatoa vitu, naaibika mimi, nitaweka wapi sura yangu? Ile hofu ndio inaweza kukuua. Ile hofu ndio wewe umeshamwambia Mungu na kuachia wewe, nimeamua kuliacha hili jambo mikononi mwa Mungu. Amini bila kutia shaka. Miujiza mingi haifanikiwi kwa sababu tunatanguliza mashaka. Itawezekanaje? Wezekanaje? Ondoa mashaka kwamba Mungu, mimi sijui itakuwaje, mimi nakuachia wewe ufanye. Mungu naye sasa atasema sasa nitafanya ili sifa na utukufu vimrudie nani? Ndio maana leo tunamrudishia sifa na utukufu Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea ambayo yalikuwa ni nje ya fahamu zetu. Ndio maana mimi mtu ninayegombana naye katika maisha yangu ni yule anayeruhusu moyo wake kukata tamaa. Na ndio maana hata ukija kwangu kuomba ushauri umekwama, nitakwambia kwamba hicho unachokipitia Mungu amekuamini, komaa nacho utavuka. Lakini sitakwambia oh, pole sana, itakuwaje sasa? Yaani sitaki mimi, nitakwambia hivi, Mungu amekuamini kukupa huo mtihani na utauvuka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ondoa hofu, umwamini Mungu, kwa sababu ukiweka chembe ya ubinadamu, nafasi ya Mungu unaiondoa. Ndio maana miujiza imepungua makanisani, kwa sababu wanasema kweli hili kabisa, niwe mlemavu nitoke pale natembea, labda niitwe Juma Nkamia, nimekaa pale, mtu anajiapiza kabisa hili labda. Sasa Mungu atafanya nini sasa? Shikilia ahadi ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako. Mungu amekuwekea ahadi, ametamka katika neno la Mungu juu ya afya, juu ya mambo ya uchumi, juu ya mafanikio mbalimbali. Shikilia kile ambacho neno la Mungu limekuwa, neno la Mungu limetamka juu ya maisha yako. Lakini usipoweza kudai ahadi za Mungu, imani inaweza ikatindika. Lakini pia tutafakari neno. Unajua Biblia ina almost kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yao. Kuna watu humu walikuwa hawana watoto, walipata watoto. Kuna watu humu walikuwa wajane. Kuna watu humu walikuwa matajiri wakafilisika kama Ayubu. Kwani mimi hata kama nikifilisika huku ninajua kabisa neno la Mungu kwamba ipo siku Mungu ataninyooshea, mimi nitakuwa na hofu? Kwa sababu kinachokuua mimi nimesema ni hofu, na ile hofu inakuwa kwamba watu watanionaje? Watu watanionaje ndio imeua ndoto zako. Watu watanionaje imeua mambo mengi kwako. Unashindwa kufanya vitu kwa sababu ya watu. Who are those watu? Kama rais mwenyewe si wanasemaga who are you? Si ndio? Sasa na mimi nakuuliza, hao watu who are they? Hao watu, kwa sababu wengi mnaongozwa na fear of unknown, yaani ile hofu ya kisicho, na wanasema kwamba chochote unachokitilia hofu hakitakupata. Kwa mfano, ukienda kupima ukimwi tayari unasema unao, pressure nyingi itakuwa, unaambiwa tu pale, mbona we mzima? Uff. Fear of unknown. Unakuwa na vitu unavitengeneza katika akili yako kwamba itakuwaje sasa watu wakijua ni ndio nimefilisika, maisha yatakuwaje? Yaani una plan ahead ya kitu ambacho hakitaweza kutokea. Itakuwaje nikifeli? Watu watasemaje? Yani who are they? Au watu ni kina nani? Ndio maana mambo mengi unashindwa kufanya kwa sababu ya watu.
Na ukija huku mtaani, aliyefanikiwa hajielezi sana. Watu hawajali umepita njia gani, watu hawataki kujua ulilala chini, watu hawataki ulishinda njaa, watu hawataki ulifukuzwa. Watu wanachodai ni kwamba umefanikiwa basi. Na mafanikio hayana kujieleza kwingi. Kwani mtu aliyefanikiwa ambaye unamuona amefanikiwa, si hata unamuona tu. Lakini upande wa pili ni changamoto. Kwa hiyo saa nyingine unapopita katika situation, usiangalie sana watu watasemaje juu ya jambo lako. Wewe mtazame Mungu na mpango wake juu ya maisha yako. Ondoa hofu, pambana na hofu. Kesho itakuwaje? Itajijua tu. Kwani mwisho wa kudaiwa ni nini? Kwa mfano, mwisho wa kudaiwa ni nini? Watasema tunakuua. Sasa mkiniua, angalia sasa, mkiniua deni litalipwa. Dawa ya deni ni kulipa, si ndio? Ukishadaiwa, ukilipa hela, yani msamaha wa deni ni mambo haya mawili tu. Deni lipa, mbili, anayekudai akusamehe. Hakuna mbadala. Na pia usimalize maneno. Bwana apewe sifa. Usiwe mtu wa kumaliza maneno na kupiga mstari. We acha kabisa. Mambo ya Mungu ni makubwa na ni ya ajabu. Tumeshuhudia waliokuwa mbugila mbugila, Mungu akiwainua na kuwa amewaketisha na wakuu. Na tumeshuhudia watu waliokuwa wako juu, sasa hivi wako chini, kwa sababu meza hupinduka. Jitahidi kuweka akiba za maneno. Hata hizi message hizi, naomba niwafundishe kitu kimoja. Wengi huwa mnaandikiana mameseji mabaya. Siku nyingine tutashindwa kusaidiana kwa namna hii, kweli tutaenda. Wewe ni Mungu? Wewe unajua hatima ya mtu? Hatima ya mtu anaijua Mungu. Pengine ule ni mtihani ambao Mungu anampitisha kumfundisha, kwa sababu kama leo mtu akija hapa anataka kufa kwa ajili ya madeni, atakayemuelewa zaidi ni yule ambaye alishawahi kudaiwa. Anakuja hapa mtu, Yesu nisaidie baba, nakufa, kesho wanauza vitu vyangu, yaani sina pa kuuza. Mama unadaiwa shilingi ngapi? 60,000 ya kodi. Atakayemuelewa mtu huyu ni yule ambaye alishawahi kupita kwenye tight situation, akafeel yale maumivu ya dharau na kufedheheka, ndio atakuwa wa kwanza kuingiza mkono wake kwenye mfuko na kusema, mama, deni lako hili na kulipia. Wengine mtaanza kumshangaa, 60,000 na 60,000 na unamsumbua Mungu, yaani unalia hivi kisha 60,000. Ni kwa sababu hujajiposition kwenye ile nafasi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo itufundishe kwamba hata katika maisha yetu ya kawaida kuna namna za kuyachukulia mambo. Weka akiba za maneno, usifunge ukajua kabisa kwa sababu kuna kesho. Na kwa mfano kwenye, si mnaonaga hata kwa wanasiasa, video inaumbua sana. Ruge Mutahaba alizungumza akasema kwamba katika dunia hii epuka Mungu, muogope Mungu na teknolojia. Leo unasema hivi, chama hiki ni kibaya, chama hiki kimefilisika, hakina hoja. Muda tu inabadilika, few moments later, few moments, hakuna chama kama hiki, kuna amani, kuna watu wanaojielewa. Sasa hebu angalieni watoto wako wakiwa wanaangalia, few moments later umekaa nao sebleni, unaanza kusema njaa tu, njaa, njaa tu, njaa. Kwa kweli njaa na msimamo haviwezi vikakaa sehemu moja. Wapendwa katika Bwana, njaa na msimamo, njaa. Ndio maana mimi nawaambieni hivi, Mungu atusaidie kuwa na vyanzo vya mapato, uepuke njaa ndogo ndogo, chipsi tu, chipsi kuku, chipsi kuku buku.